Arusha sikia, kanda ya kaskazini sikia, Tanzania sikia, Afrika sikia, dunia sikia. Arusha na Tanzania imemng'oa Mjerumani kwenye rekodi ya Guinness. Tumefanikiwa kuwa na magari yenye msafara mrefu takriban magari 1034. Mjerumani magari yake yalikuwa ni 632. Tumempita magari 402. Ninaomba Watanzania tushangilie wote. Habari wanazo ya kwamba Tanzania chini ya Daktari Samia na Arusha ikiongoza msafara mrefu kuliko misafara yote ya magari aina ya Land Rover, rekodi imevunjwa leo hapa duniani Arusha. Ninawashukuru sana watu wote walioamini na kuingia kwenye rekodi hii ya kihistoria, na hakika Mungu wetu amejitwalia utukufu. Ninaomba mnapoendelea kwa ratiba ya kesho ya kwenda kwenye mbuga ya Arusha National Park, na wale watakao kuwepo hapa kuanzia leo usiku na kuendelea, twendeni tukishangilia ya kwamba tumevunja rekodi. Jambo lililobaki ni moja tu, ni kukamilisha taratibu ili wenyewe watuingize kwenye rekodi yao, ila sisi tunajua ya kwamba tumevunja nini? Tumevunja nini? Hebu tuongee wasikie, tumevunja nini? Tumevunja nini? Arusha we! Kwa hiyo aliyoko baa apige kinywaji chake vizuri, anayekula nyama ale nyama yake vizuri. Rekodi imefanywaje? La mwisho, haya yote yamefanyika kwa sababu taifa letu limetunza amani. Haya yote yamefanyika kwa sababu tunao viongozi tunaongozwa na Daktari Samia, tunaotii maelekezo ya kulinda na kutunza amani. Niwaombe sana, tuendelee kuilinda amani. Mtu yeyote atakayetuambia tuingie barabarani na kuvunja amani yetu, mwambieni Arusha hii siyo ya nyakati zile. Arusha ya kipindi cha sasa ni ya kutafuta pesa. Kama kuna siasa bora iwe ni siasa ya kutafuta. Kama kuna siasa bora iwe ni siasa ya kutafuta. Tunataka pesa na wala sio. Naomba kama una amani upunge mkono wako hivi. Naomba kuona mpaka kule mwisho kule. Mpaka kule mwisho kule. Alafu msalimie mwenzako, mwambie Daktari Samia Suluhu Hassan anakusalimia. Wanaompenda Makonda naomba mikono juu. Naomba kuona mikono ya wanaompenda Makonda, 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 Makonda. Kwa kunipenda mimi na kunithamini ni sawa sawa na kumthamini aliyenileta. Kwa kuwa nimeletwa na Mungu na nikapewa kibali na Samia, basi endeleeni kumpenda Daktari Samia, kwa kuwa yote ninayoyafanya haya ni kwa baraka zake. Asanteni sana, twendeni tukale burudani.
Niko Hapa nimekuja kushiriki na mimi kwenye hii festival nzuri na kubwa sana ya Land Rover Festival nikiwa kama mkuu wa mkoa wa jirani, lakini pia nimealikwa maalum kabisa niweze kushiriki kwenye hii. Mnafahamu kwamba nchi yetu imegawanywa kwenye mipaka. Hii mipaka ni mpaka tu kwa ajili ya utawala ili kuweza kurahisisha kazi na huduma kwa jamii, lakini sio mipaka ya kushindwa kufanya kazi kwa pamoja, kusukuma ajenda za nchi kwa pamoja, lakini kwenda kuwahudumia wananchi popote walipo. Kwa hiyo niko hapa kama taifa kwa ajili ya kusukuma ajenda yetu hii kubwa ya leo ambayo ilikuwa kwanza ni lazima tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi mpya na tunaingia kwenye kitabu cha kumbukumbu za dunia Guinness Book Tanzania kwa mara ya kwanza, ambayo kwetu sisi ni heshima kwa nchi, lakini pia ni heshima zaidi kubwa kwa Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao kwa mara ya kwanza tangu Tanzania tupate uhuru sasa walau tumekwenda kugusa kutikisa tikisa kitabu na inawezekana tukaingia kwa kitabu kwa kazi kubwa ambayo tumefanya leo. Lakini cha pili, utalii. Kaskazini ni ukanda wa utalii. Mkoa wa Manyara ni moja kati ya mikoa ya kimkakati ya utalii. Tuna hifadhi mbili kubwa za kitaifa, Manyara pamoja na Tarangire. Kwa hiyo utalii unavyoendelea kukua mkoa wa Arusha, Manyara haiwezi kusalimika, lazima itapata tu pakubwa sana. Kwa mfano kama hata sasa hivi wageni wengi ambao wamekuja hapa, naomba niwaambie Manyara kumejaa. Hoteli zangu zimejaa, maeneo ya huduma kumejaa kwa sababu wageni wengi wako hapa. Kwa hiyo ni sehemu nyingine ya pale. Kwa hiyo kwangu mimi ni mnufaika mkubwa sana wa utalii. Na kwa kipindi hichi kifupi utalii umekuwa sana, umeongezeka pakubwa sana kwa sababu ya filamu ya Royal Tour. Kwa hiyo tunaendelea kudumisha na kuendelea kutangaza kwa wananchi kwamba utalii kaskazini ndio nyumbani kwake.
My name is Evans Mwita from Ritworks Auto Spares. Ritworks Auto Spares is a spare part shop located in Ngong Road, Nairobi, Kenya. We deal with European brands, as seen in the banner, and we also do importation of spare parts just in case somebody needs them. And we also do importation for spare parts that are not in our shop. We heard of the Land Rover Festival that is taking place in Arusha, Kenya, via Mwalimu Churchill, and we were eager and very hopeful of coming here and showcasing our different spare parts. And it's been a very big opportunity for us, yes, as vendors, and we are very thankful to the Mkoa wa Arusha, mkoa wa Arusha. Yeah, asante.
Kwa majina naitwa Tausi Catering. Leo tumekuja kwenye Land Rover Festival, tamasha aliloliandaa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda. Kiukweli tumeona tofauti. Kwanza alivyoanza kwenye rali zile za pikipiki, pale tulipata fursa wajasiriamali, tuliuza chakula tofauti yani na siku zote. Tulifanya biashara na pale chakula tulikuwa tunamaliza mapema mno. Lakini pia nilivyoona pia na kuna fursa ya Land Rover Festival, nikaona tena nisicheze mbali. Leo hii niko hapa kwenye Land Rover Festival. Kiukweli mkuu wa mkoa amekuwa mbunifu. Ubunifu wake unatujenga sisi kwa kufanya biashara tofauti na siku zingine. Kwa hiyo namuomba mkuu wa mkoa aendelee kuandaa matamasha kama haya. Kama leo mnavyoona mkusanyiko wa watu wa Arusha kwenye tamasha hili, ni watu ni wengi mno. Watu ni wengi mno, mabanda ya chakula ni mengi mno. Sasa hivi kwenye baadhi ya mabanda mengi muda huu ukifika hakuna chakula, tumemaliza. Kwa hiyo kwa population hii tunamshukuru Mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda kwa kutuweka kwanza wafanyabiashara pamoja. Binafsi tumejuana wafanyabiashara mbalimbali, tulikuwa hatujuani, tumekutana, tumepeana namba ya simu, tunaendelea kubadilishana uzoefu katika kazi zetu. Nasema tena asante Mheshimiwa Paul Makonda, endelea kuwa mbunifu, endelea kutuweka wajasiriamali pamoja.
Naitwa Zaituni Orgenes. Namshukuru mkuu wa mkoa kwa alichotufanyia, tunamshukuru sana kwa kweli. Tunaendelea vizuri na biashara zetu ziko vizuri.